Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ilala Bwana Raymond Mushi amesema wao hawakuwahi kuwaambia wafanyabiashara kwenda kujenga vibanda pale Jangwani, bali walitaka waende wakaweke bidhaa zao chini bila kujenga kitu chochote.
Tunawatangazia watu wale wote waliojenga pale ambao ni wavamizi waondoe ujenzi wao kabla ya tarehe 30 ya mwezi huu. Baada ya muda huo, ujenzi wote uliofanyika pale utabomolewa na wahusika watashtakiwa kwa uvamizi.
Wamejenga ni wavamizi, na hilo jambo halikubaliki, na ndio maana tunasema kwamba tunawapa mpaka tarehe 30 wawe wamevunja wenyewe. Yule ambaye kama kweli kapewa na si atadai. Kwa hiyo tunasema kwamba ifikapo tarehe 30 hajavunja yeye mwenyewe, hajaenda kutoa mali zake yeye mwenyewe, nitapeleka greda, nitavunja pale, halafu nitamshtaki.
Baadhi ya wafanyabiashara ambao walitii agizo la awali la uongozi wa manispaa wameshangazwa na kauli mbili mbili zinazotolewa na uongozi wa Ilala na kuhoji gharama za usumbufu waliopata nani atafidia, na hivyo hawawezi kuondoka.
Tumeletwa hapa ni sehemu salama, kama ile stendi ipo kwa ajili ya usalama pale na itafanya kazi na inaendelea kujengwa, basi na sisi tutaendelea kufanya kazi hapa na tutaendelea kujenga mabanda mpaka hiyo siku ya mwisho ambapo tutaona huo hatarishi wake upo wapi. Lakini sehemu sio hatarishi, ni sehemu salama.
Ni katika manispaa hii ya Ilala ambapo viongozi wa manispaa hii wametoa tamko la kusitisha kwa wafanyabiashara kwenda kufanya shughuli zao katika eneo la Jangwani. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.